Ndio mahanjam yaliyosheheni katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta muda mfupi kabla ya Rais Obama kutamatisha ziara yake. Ndege za majeshi ya Kenya zikipita mara kwa mara kuhakikisha kuwa usalama ulikuwa shwari, huku maafisa wa usalama kutoka Kenya na Marekani wakishika doria uwanjani. Ndege ya Rais Obama Air Force One ikilindwa barabara, magari yake yakiwasili uwanjani mapema ili kuweza kuwekwa kwenye ndege itakayozisafirisha kuelekea Ethiopia. Ujumbe ulioongozwa na Rais Uhuru Kenyatta ukiwasili muda mfupi kabla ya Rais Obama kuwasili uwanjani. Rais Obama mwenyewe akija uwanjani kwa kutumia ndege iliyombeba kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta na kumleta hapa. Ndege hiyo ikiandamana na zingine ambazo hutumika kufanya ukaguzi wa kiusalama angani. Ilitarajiwa kuwa watumbuizaji wangepata fursa ya kumnengulia Obama viuno, lakini Rais Obama hakuweza kujumuika nao kwa sababu wakati wa ndege yake kupaa ulikuwa umeshawadia saa 10:15. Huyo Rais Obama kwenye ndege yake. Waandishi wa habari wakiwa na wakati mgumu kufuata ndege hiyo kwenye uwanja. Hatimaye Rais Obama akienda zake, na baadaye ndege ya pili iliyokuwa imewabeba maafisa wengine wa serikali pamoja na waandishi wa habari nayo ikifata, ikiandamana na ndege ambazo huchunguza anga. Ziara ya Rais Obama nchini ikiwaacha Wakenya na mengi ya kutarajia kufuatia mikataba mbalimbali iliyotiwa saini na serikali zote mbili pamoja na ahadi kochokocho kupiga jeki mikakati ya kiusalama na kibiashara. Faida zaidi ikiwa ni kwa wajasiriamali ambao waliweza kukutana na wawekezaji katika kongamano la GES ambalo marais Obama na Kenyatta walihudhuria. Rais Obama akikutana na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa upinzani na mashirika yasiyo ya kiserikali. Ziara ya Rais Obama Ethiopia ikiwa pia ni ya kihistoria itasheheni mazungumzo kuhusu vita dhidi ya ugaidi, ikizingatiwa kuwa nchi hiyo pia ina wanajeshi nchini Somalia ambao wanashirikiana na majeshi ya Muungano wa Africa katika vita hivyo. Rais Obama atakutana na ujumbe wa Umoja wa Africa katika nchi hiyo na kuzungumzia masuala ya demokrasia na uwajibikaji wa viongozi. Rais Uhuru Kenyatta atahudhuria kongamano hilo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.